Kidogo kidogo. Kwa kawaida maji inakata kiu, haina kazi nyingine.
Yeah.
Mwambie jirani yako maji ni ya kuondoa kiu.
Maji ni ya kuondoa kiu.
Maji ni ya kuondoa kiu.
Mwambie tena maji ni ya kuondoa kiu.
Maji ni ya kuondoa kiu.
Maji ni ya kuondoa kiu.
Na kitambaa ni ya kupanguza jasho.
Na kitambaa kupunguza kiu.
Haleluya!
Yeah.
Na makamasi
Yeah.
Ndio.
imetengenezwa kwa kusudi lake.
Eh.
Haya, tukaona sasa ni miaka 3 umelala hapo na vitambaa na maji.
Eh.
Na hii imebakia kuisha, inakuwaje baada ya hapa? Anasema nikiambiwa nikiisha nipige simu nitume hela.
Tapeli.
Maana hakuna vya bure.
Yeah.
Ndio.
Nataka niwatangazia wana Kiruani, karama za Mungu haziuzwi na fedha.
Ndio.
Amen.
Hakuna kipawa cha kuuza, hakuna vipawa vya kununua.
Amen. Yes.
Tumepewa bure, tunapaswa kutoa bure.
No.
Ndio.
Usitapeliwe, mwambie jirani yako usitapeliwe.
Usitapeliwe.
Shutuka.
Tuka.
Mm.
Watu wanauziwa mpaka udongo.
Eti.
Tutakuwa wajinga mpaka lini?
Hapo sasa.
Tutakuwa kwenye giza mpaka lini?
Eh.
Lazima tujue habari za kweli.
Amen.
Lazima tujue habari za uzima zinazoweza kutuokoa kwenye maisha yetu.
Yes, yes. Amen.
Damu ya Yesu inalipa,
Amen.
Eh.
wala sio vitambaa, wala sio makaratasi.
Bana.
Hapana.
Ipo damu ya thamani.
Hey.
Hii nayo ni Injili.
Ndio.
Mwambie jirani yako hii nayo ni Injili.
Ina ni Injili
Hii nayo ni Injili.
Na inaweza kuokoa mtu.
na inaweza kuokoa mtu.
Na inaweza kuokoa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Nilikutana na mtu ananiambia amekosa kondoo alizotakiwa atoe ili akombolewe. Na kwa kuwa hana kondoo basi akaamua kuachwa na matatizo yake.
Eh.
Kwa nini? Kwa sababu hana sadaka. Hiyo ni huduma ya wapi hiyo?
Hapana.
Hakunaga.
Halo.
Hello.
Oh.
Soma ni wapi Yesu aliuza huduma.
Hakuna.
Soma ni wapi mitume waliuza huduma.
Hapana.
Hakuna.
Soma ni wapi watu waliuza vipawa.
Hapana.
Hakuna popote ambapo alitokea mwenye shida na akaachwa aondoke na shida zake kwa sababu hana shekeli. Hakuna.
Hakuna.
Hapana.
Mm.
Damu ya Yesu Kristo ni ya thamani, nao wakakombolewa.
Amen.
Anasema mpate kufahamu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe na ufahamu.
Uwe na ufahamu.
Hiyo tu ndio kinahitajika. Kwa sababu ya kukosekana ufahamu, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Wao watu wengi wanasemaga wanaangamia, sio kuangamia.
Ah ah.
Kuangamia ni mtu kujitakia. Yaani mtu kuangamia ni mtu ambaye anaelewa alafu anaangamia. Lakini Biblia haisemi watu wangu wanaangamia. Anasema watu wangu wanaangamizwa.
Ndio.
Kwa nini wanaangamizwa? Kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, ya kutokuwa na uelewa, ya kutokuwa na nuru ya neno, ya kutokujua yapasayo kwenye maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama tutaujua ukweli, Yesu akasema utaijua ukweli na huo ukweli utakuweka huru.
Yes. Hey.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na si huru tu kutoka, ni huru kutoka dhambini.
Ndio.
Ina uwezo wa kumtenga mtu na dhambi. Leo namwambia mtu atoe sadaka ili umuondoe kwenye laana na bado yuko kwenye laana.
Hapo sasa.
Maana kama ni piwa anakunywa, kama ni mitambiko anafanya, kama ni ushirikina anakwenda.
Ndio. Ndio.
Tukimpata Yesu, yeye ni njia ya kweli na uzima. Tukimpata Yesu anatugeuza, anatubadilisha, anatufanya kuwa wapya. Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, tazama ya kale yamepita. Tunapokutana na Yesu, laana haiwezi kutufuatilia tena. Tunapokutana na Yesu, majini hayawezi kutusumbua. Tunapokutana na Yesu, Ushirikina na uchawi hauwezi kututesa tena. Halo. Mwambie jirani yako wachawi wanagonga mwamba.
Wachawi wanagonga mwamba.
Ndio maana hakuna mahali tumechanjwa.
Ndio.
Hatuna irizi. Lakini tunatembea kifua mbele kama kuku aliyebanikwa. Kwa nini? Ni kwa sababu tumemwamini Bwana wa mabwana. Tumemwamini Simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Na hii Kiruani na vituko vingi, hebu sema vituko vingi.
Ina vituko vingi.
Sema tena na vituko vingi.
Ina vituko vingi.
Wakati najenga, mafundi wakaniambia, mchungaji, mchungaji, nini? Wameweka mayai, wamepasua pasua jina na vitu gani? Nikawauliza, haya mayai ni mazima maana sijala mayai siku nyingi.
Ndio.
Akaniambia ni mabovu mchungaji, naomba wamekosea, kesho waweke mazuri. Ningeyala.
Ndio.
Jina la Yesu libarikiwe. Na hatukwami, hebu sema hatukwami.
Hatukwami.
Hebu sema hatukwami.
Kwami.
Tunaenda mbele kwa mbele. Na bado Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Ndio.
Wewe unauza tu nyanya na vitu vya ajabu ajabu sasa njiani. Unaamua kwenda mpaka Tanga.
Eti jamani.
Unauza tu biashara ya uji. Mpaka na yenyewe unatafutia mganga.
Eti.
Jamani. Mandazi. Mpaka uzunguke utafute kitu.
Eti.
Wacha tukushutue jioni ya leo. Yuko Yesu asiyedai gharama. Yuko Yesu asiyelipa chochote. Yeye ni mlinzi wa usiku na mchana. Haleluya. Na unapewa vitu vya kukusaidia, alafu wewe ndio unapewa kazi. Maana unapewa alafu unaambia uilinde sana. Sasa mlinde irizi na mvaa irizi, nani anayepaswa kumlinda mwenzake?
Hapo sasa ndo kazi.
Yaani wewe umechukua alafu unaambia uilinde
Sana.
usinyeshewe, sijui tufanye hivi, vitu vya ajabu, visheria vingi vingi.
Na mvua.
Kama ina uwezo ijitetee yenyewe.
Ndio.
Ikitokea mvua itafuta kujilinda.
Jifiche.
Sasa ndugu, unakuwa na kibarua kikubwa kuliko ulichopewa ikulinde. Sisi tunaye asiyelala, sisi tunaye Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye ni mlinzi wa usiku na mchana, na ametununua kwa damu yake, kwa damu yake ya thamani ameweza kutukomboa, ameweza kutununua. Biblia inasema tumekombolewa kwa damu ya thamani. Alafu sehemu nyingine anasema sisi tumenunuliwa kwa damu yake.
Ndio.
Na ndio maana mtu akiokoka lazima Mungu ahusike na maisha yake.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mali yake.
Ndio.
Amemkomboa, amemnunua, atamlinda, atamtunza, atamtetea, atampigania, kwa sababu amemnunua kwa gharama. Hakuna mtu ambaye ananunua vitu vyake alafu ichezewe chezewe akanyamaza. Hakuna. Ndio maana watu wanagombana. Mtu akiingilia kwenye shamba lake ni ugomvi. Mtu akileta shida kwenye watoto wake ni ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu ni mali yake, ni watu wake, kuna gharama aliyoilipa kwenye hicho ambacho anakitetea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yuko Yesu aliyeimwaga damu yake, na wote waliomkubali na wote waliomwamini walisamehewa, wamewekwa huru, wamebadilishwa, wamefanywa kuwa viumbe vipya.
Amen. Amina.
Na sadaka ya ukombozi wake imetolewa mara moja tu.
Ndio.
Ndio maana Yesu hakufa mara mbili.
Hapana.
Alikufa mara moja tu. Na kwenye kile kifo cha mara moja akasema imekwisha.
Amina.
Kazi Ya ukombozi imekwisha. Kazi ya mateso kwa mwanadamu imekwisha. Yesu hatarudi msalabani. Kila kitendo chake cha kuwepo imetosha kwa ukombozi. Na ndio maana leo mtu akitaka kumwamini anaongoza sala ya toba, mkiri Bwana Yesu, inatosha. Hakuna jambo la pili, hakuna jambo la ziada, maana damu yake ni ya thamani. Nanyi mpate kufahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha. Unaweza ukanunua nguo dukani, unaweza ukanunua gari dukani, unaweza ukanunua mashamba kwa watu, unaweza ukanunua chochote ambacho unachotaka kununua, lakini swala la maisha ya mwanadamu, Mungu ndiye muhusika na ukombozi wao. Na tayari Yesu ametolewa kama dhabihu, na tayari Yesu ametolewa kama sadaka. Kama tukimkubali leo, kama tukimwamini, kama tukaamua kujitoa kwake, tutauona ukombozi kwenye maisha yetu.
Amina.
Ngoja nikwambie, hakuna kitakacho kutoa kwenye uharibifu ulio nao.
Hamnaga.
Hakuna. Mwambie jirani yako hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Nunua udongo na ule,
Nunua udongo na ule.
haitakusaidia. Lakini Yesu yupo kutusaidia.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wengine wanasema kuna keki ya upako. Yaani watu wanapigwa. Maana huko nako ni kupigwa, hebu sema ni kupigwa.
Pigwa.
Watu wasio na huruma. Mgonjwa anapigwa, maskini anapigwa. Alafu naambiwa ajimalize. Ujimalize tena. Na unaenda kule kujimaliza. Amewahi kuja mmoja ananiambia, mchungaji niombee. Nimeenda huko Moshi kwenda kuombewa. Nikakuta siku ile imetangazwa dau la maombi. Alafu la mwisho ilikuwa ni 10,000 na mimi nilikuwa na 5,000. Kwa hiyo kwa kuwa dau ilikuwa mwisho siku ni 10,000, ikaishia kwenye 10,000. Alafu yeye ana 5,000. Akaachana naye.